Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqq watawasaw bil sabri. Waqaftu amamakum walastu ahla liwuqufi bil intisaru li amri wa al'ana huna ashra wa aqul. Bismillahi rahmani rahim. Alam ahadu ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytani innahu lakum aduwwun mubin wa an ibudni hadha siratul mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kathiran falam takunu taqiluna hadhihi jahannamu allati kuntum tuaduna islauha bima kuntum takfuruna alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhurina, ndugu zangu, ni mimi ndugu yenu Ramadhani ibn Hamad Ramadhani ibn Salehe. Nimewajilieni tena katika kipindi chingine, katika wakati mwingine. Kwanza tutangulie kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muumba mbingu na ardhi, aliyetujalia kutuamsha kwa salama. Hatuna budi kumshukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwani si kwa ujanja wetu wala si kwa mapenzi yetu wala si kwa matakwa yetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, akatuchagua sisi wachache miongoni mwa wengi kuendelea na kuiona na kuitumikia siku nyingine tena kama ya leo ya Umu Jumanne. Ama hakika ndugu zangu, tumo tena katika chaneli yetu hii kwa kujuzana elimu mbalimbali. Si kana kwamba ni wajuzi sana, si kana kwamba tuna elimu kubwa mno, lakini hapana, tupo hapa kwa ajili ya kupeana fawaida na manufaa kadha wa kadha, kwani hakika tunahusiwa kwamba walau kwa chochote ulicho nacho, kwa chochote unachokifahamu, hata kikiwa ni kimoja chenye faida, basi wajuze na wengine. Kitu hicho kitakuwa bora sana kwako na bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuliko ukawa na kitu kimoja na ukabaki kuwepo nacho wewe kama wewe, basi kitakuwa ni hasara na utakuwa ni mwenye kuangamia. Hivyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kutukutanisha tena katika kipindi kingine, wakati mwingine. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tuendelee kuombeana dua, kutakiana msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa al-qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa al-qayyum wa atubu ilayh. Enyi ndugu zangu, tuendelee kuombeana dua, kutakiana msamaha na vile vile pia kuombana msamaha kana kwamba pale tutakapokuwa tumekwazana. Ukijua kwa namna moja ama nyingine umemkwaza mtu mwingine, basi kuwa mwepesi sana kujishusha ndugu yangu. Penda kujishusha na kumtaka msamaha uliyomkosea kwa wakati. Tambua wewe ni marehemu mtarajiwa, muda na wakati wowote Allah anaweza kuchukua roho yako. Vipi utaondoka ukiwa umekasirikiwa na waja wenzio? Vipi utaondoka ukiwa hujapendezewa, huja kuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye kuwa na kauli nzuri na wenzako? Mwenyezi Mungu atujalie tu wacha Mungu na tuwe wenye kusameheana inshallah. Vile vile pia tuwaombee dua wenzetu ambao wako mabarabarani saizi, wako masafarini, ima wanaelekea mkoa mmoja kwenda mwingine, ima wanaelekea katika makazi yao kutoka nyumbani wanaelekea katika maofisi yao, basi Mwenyezi Mungu ajalie wafike salama. Na wenye wagonjwa wanaogua ama wanaoguliwa, Mwenyezi Mungu awape tahafifu, wapate kupona kwa wakati, na warejee katika maisha yao na mashughuli yao, na waendelee kukutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukutumikia kwa haki na dhati. Mwenyezi Mungu wajalie pia walezi, wazazi katika familia wakaweze kuwa ni wazazi bora kwa watoto wao, na watoto wakaweze kuwa ni watoto bora mbele ya wazazi wao, wakaweze kuwa ni wasikivu mbele ya wazazi wao. Mwenyezi Mungu tujalie utulivu katika familia zetu. Halikadhalika pia na wale wenzetu ambaye kwamba wanatafuta ajira, Allah hajawajalia kupata mpaka sasa, Mwenyezi Mungu afanyie sahala waweze kufanikisha kupata ajira. Na wale waliokopo katika ajira ama si kuajiriwa isipokuwa wamejiajiri wenyewe, basi Mwenyezi Mungu ajalie kuwapa hatua za maendeleo na mafanikio katika kazi zao. Mwenyezi Mungu, wale ambao kwamba hawajaoa ama kuolewa, Mwenyezi Mungu ajalie waweze kupata wenza wao wanaendana nao katika misingi ya haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie kuwa wasikivu, wafuatishi na waelekezi katika mambo ya kheri, na tuwenye kuhusiana mema na kukatazana mabaya kila itapo leo. Allahumma amina. Awali ya yote leo tutasoma ama tutapata kipindi chetu kitalenga kutambua huyu mwanadamu vipi ameumbwa. Tutakumbushana kwa kina. Lengo letu na somo letu la leo litakuwa ni kumtambua mwanadamu. Na kumtambua mwanadamu huwezi kumjua tu au huwezi kujijua mwanadamu ni nani mpaka usome, mpaka uelekezwe. Kama we hujui basi waulize wajuzi. We mwanadamu ni kitu gani? Kwa nini uko hapo? Basi karibu nasi, jiunge nasi, fuatana nasi ili uweze kuyatambua mambo mengi kadha wa kadha. Leo hii ndugu zangu Waislamu na tusio Waislamu, tutajifunza kitu kinaitwa katika miongoni mwa sura za Qur'ani. Hii ni Surat Alaq yenye aya 19. Katika sura hii ndugu zanguni, sisi tutajifunza aya 6 tu katika miongoni mwa aya 19. Tutajua mambo mengi na tutajifunza mambo mengi na tutamtambua huyu mwanadamu vipi kutoka kuumbwa kwake, makuzi yake, malezi yake, lakini mpaka kufikia katika mafanikio yake pia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Hapa tunaambiwa katika aya hii kwamba tusome kwa ajili ya kwa jina la Mola wetu mlezi aliyetuumba. Iqra, soma, wewe ulio Muislamu na usiye Muislamu. Elimu imekokotezwa, ni lazima, huwezi kujua kitu chochote. Leo hii mtu akitaka kuwa injinia lazima asomee, akitaka kuwa mwalimu lazima akasome, akitaka kuwa muhasibu lazima akasome, akitaka kuwa dereva lazima akasome, akitaka kuwa mfanyabiashara hata mjasiriamali lazima akasome. Na hivyo nasi tunakokotezwa na Qur'ani kwa kuambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, tusome kwa jina la Mola wetu mlezi aliyeumba. Lakini tunaambiwa katika aya ya pili, khalaqal insana min alaq, amemuumba binadamu kwa tone la damu. Hapa ndio nukta yetu tunapoiweka. Mwenyezi Mungu anasema amemuumba mwanadamu kwa tone la damu. Amemuumba mwanadamu kwa tone la damu. Hii ndiyo pointi yetu ya leo na ndiyo sehemu ambayo kwamba leo tutakwenda kujifunza, tutakwenda kupata elimu kwamba huyu mwanadamu ni nani, ametoka wapi, chanzo chake ni nini mpaka kuwa mwanadamu. Tutachukua hadisi ambayo kwamba inamzungumzia maumbile ya mwanadamu, hadisi ya 40 Nawawi, nazo ni katika hadisi 42, hii ni hadisi ya 4. Lakini vile vile pia tunaambiwa Sisi baba yetu Adamu ameumbwa kwa udongo wenye kunatanata, lakini sisi kizazi cha Adamu tumeumbwa kwa tone la damu. Tena tone hili lililohifadhiwa fi karari makini, katika hifadhio, katika mfuko ambao ni hifadhio la mfuko ambao kwamba ni hifadhio la mfuko wa mama. Mama huyu ndio ana sehemu ambaye anahifadhika huyu mwanadamu. Leo hii tunaambiwa katika hadithi hii ya kujifunza Arobaini Nawawi, hadithi yenye mapokezi hii, tunaelezwa ya kwamba huyu mwanadamu huyu maumbile yake yameenda kugawanyika kwa vigao mbalimbali, kwa kipengele hadi kipengele. Tunakuja kuelezwa hapa na huyu Sadiq al-Masduq, mkweli mwenye kusadikisha ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mwanadamu linapatikana lile tone la maji linalotoka kwa mchupo kutoka kwa huyu uti wa mgongo wa mwanaume kumjilia mwanamke. Anasema linakaa siku 40 likiwa ni litone la maji. Baada ya hapo inakaa siku 40 nyingine, ala kata mithla dhalika, siku kama hizo ikiwa ni lipande la damu, ambao ni siku ngapi? 80. Mulugata mithla dhalika, inakaa kwa muda wa siku kama hizo tena likiwa ni lipande la nyama ambao ni siku 120. Kisha inakaa 40 nyingine ambayo lile pande la nyama huvishwa mifupa. Baadaye anasema summa yarsalu alayhi almalaku, kisha tunamteremsha malaika, fayanfakhu fihi ruha, kuja kukipulizia roho hicho kiumbe ambacho kilichokuwepo katika tumboni mwa mama. Baada ya kupulizwa roho tayari tunazipata hizo ni kama takriban siku, ni kama miezi 5 na siku 10. Hapa tunapaswa kuona kana kwamba tayari kumbe katika vitu viwili tuna somo tena tunalipata hapa katika maumbile ya mwanadamu. Kwanza kabisa unaanza kuumbwa umauti. Baada ya umauti ndio unakuja kufata uhai. Huyu mwanadamu, sisi wanadamu tunavyojiona sisi, Mwenyezi Mungu ameanza kukileta kwetu kitu kinaitwa kifo. Baada ya kifo ndio unafata uhai. Ndio maana hapa tunaambiwa thumma yarusalu alaihi almalaku, kisha tukamteremsha malaika, fanufaku fihi ruha, kuja kukipulizia roho hicho kiumbe ambacho kwamba kimekaa tumboni mwa mama yake ndani ya siku miezi 5 na siku 10, ikiwa hichi kiumbe nyuma ya hapo kilikuwa ni kifu, hakina uhai. Lakini thumma yarsalu alaihi malaka, kisha ndio anatamshwa malaika, fanufaku fihi ruha, kuja kupulizia roho. Je, ndugu yangu, ulikuwa unafahamu kwamba umauti na uhai kwa mwanadamu cha kwanza kumfikia ni kipi? Umauti na uhai kwa mwanadamu kilichomfikia ni kipi? Kwa hivyo tunaona mwanadamu kilichoanza kumfika ni umauti kwanza, alafu ndipo ukafata uhai. Kwa hivyo umauti una sehemu kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, lakini uhai una sehemu ndogo. Anasema kisha mwanadamu huyu, je, tayari hapo atakuwa ameshamaliza? Anasema hapana. Anasema anapewa kitabu aandike majambo yake. Anakula mkataba huyu mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajikomiti mwenyewe. Anapewa kitabu na kalamu aandike mambo manne akiwa tumboni mwa mama yake. Mambo gani anayaandika? Anasema kwanza anaandika riziki hii, riziki zake, wa ajalihi, na ajali zake, Washaqiyu au saidu, mema yake ama mabaya yake, kwamba mimi nitakapozaliwa nikifika huko ulimwenguni duniani huko nikafanye nikapate riziki hizi na hizi na hizi, ameziwanisha mwenyewe. Lakini vile vile waajalihi, ajali zake, mimi bwana nakuja duniani, lakini mimi nitapata ajali ya kuanguka na gari, mimi nitapata ajali ya kuanguka kwenye mti, mimi ajali yangu nitapata kadha wa kadha. Ajali zake aziandika mwenyewe huyu mwanadamu. Washaqiyu au saidu, mema yake ama mabaya yake anayaandika mwenyewe. Mimi bwana nakwenda huko duniani, lakini nitafanya mema yangu haya na haya na haya na haya, vile vile katika maovu nitafanya haya na haya na haya na haya. Ni kadari hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiyo muumba. Bila kusoma huwezi kuyajua hayo, na kama si kusoma basi waulize wajuzi ili uweze kupata elimu nyingi. Usiishi na walakini, usiishi na sintofahamu, hali ya kuwa wajuzi wapo, waende waulize ili uweze kujua. Huu ndio muundo wa kuumbwa mwanadamu. Mwanadamu ni kitu ambacho kwamba cha thamani sana, lakini huyu mwanadamu mwenyewe anakosa kuitambua thamani yake kwa kutokujua. Penda kufuatilia masomo, jifunze, na kama si kusoma pia unaweza kusoma kwa kuuliza tu kupitia kwa wajuzi. Hivi jamaa, kitu fulani na kitu fulani sikielewi kikoje, ukapata elimu mbalimbali. Ndugu yangu, ewe Muislamu na usio Muislamu, tambua kuumbwa kwako, vuta fikra jinsi Mwenyezi Mungu alipofanya jinsi ya kukuumba wewe kupitia huyu mama, kwamba akakuhifadhi katika fikarari makini, katika hifadhi ya mfuko wa mama, ukakaa masiku hayo mpaka unakuja kuzaliwa, ukalelewa vya kulelewa mpaka umefikia sasa leo hii umekaa ofisini, wewe ni mwalimu, wewe ni injinia, wewe ni daktari, wewe ni mbunge, wewe ni waziri, wewe ni nani, kadha wa kadha. Tambua ulipotoka, si kwa ujanja wako, si kwa utimamu wako, si kwa lolote wala chochote, isipokuwa ni rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nimeona tujuzane na tukumbushane kidogo. Tukikumbuka vipi tumeumbwa, tukikumbuka wapi tumetoka, basi tutapata kuishi katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umauti kwetu ndio jambo la kwanza, na uhai ni kiasi kidogo sana ambacho Mwenyezi Mungu ametukirimu. Sasa tusichezee nafasi hii ya uhai. Yaani sawasawa na wewe umepewa nafasi kazini, wewe labda ni bosi, wewe umepewa nafasi ya umeneja, wewe umepewa nafasi gani? Itumie vema hiyo nafasi uliyopewa. Ndio sawa na uhai. Ghafla mauti huja, sio kwamba anakuja ghafla, tunayo tunatembea nayo. Wakati ukifika basi anajitokeza, lakini mauti tunatembea nayo, tuko nayo. Leo umepata nafasi, unapata mshahara mzuri, unapata malipo mazuri, nasema nitajenga, nitafanya, unakula starehe, nitajenga, nitafanya. Kesho na kesho kutwa bosi anakusimamisha kazi ghafla. Bwana wewe, kuanzia leo huna kosa, huna tatizo, lakini kibarua ndiyo basi tena. Tunaona nafasi yako hapa ameshapatikana wa kukava, basi wewe unaweza ukatafuta utaratibu mwingine. Unakumbuka kukumbuka pesa ulizoziponda siku za nyuma, ukijua kwamba kesho nitapata, na hapo kibarua kimekufa, unaanza kuchanganyikiwa, matokeo sumu wajinywea. Basi na uhai nao uko hivyo hivyo, kama unavyoona ajali zinapotokea za kazi, unasimamishwa hali ya kuwa hujajipanga kwamba ungesimamishwa ghafla, ungeachishwa ghafla, basi na mauti nayo anakuja ghafla. Sasa nafasi ya uhai wako Mwenyezi Mungu aliyokupa hiyo ni zawadi, itumie. Tazama, kuna wengine Mwenyezi Mungu kawaumba, siku wanazaliwa ndio siku wanakufa, hawajakamilisha mkataba wao, hawajafanya walioyataka kuyafanya, lakini ndio wakati wao ambao Mwenyezi Mungu ameona kwamba wachukue. Kuna mwingine anazaliwa na mwezi mmoja tu anafariki. Kuna mwingine Anazaliwa, anafikisha miaka 5 anafariki. Kuna mwingine anazaliwa, anafikisha miaka 10 anafariki. Kwa hivyo wewe uliopata nafasi ambapo kwamba mpaka leo unatembea, unafanya shughuli zako, unafanya mambo kadha wa kadha, usiache kumshukuru aliyekuumba, lakini pia usiishi mbali na mipaka ya aliyekuumba. Katika sura hii tunaisoma leo au katika somo letu hili, naweza kuwakumbusheni tena ndugu zanguni katika aya nambari 6 katika sura hiyo ya Surati Alaq. Aya hii inasema, naweza kuwakumbusheni kidogo. Kalla innal insana la yatgha. Hapa Mwenyezi Mungu anasema kwani hakika mtu huwa jeuri. Kwani hakika mtu bila shaka huwa jeuri. Tayari mtu hapo ameshatabiriwa kuwa nini? Huwa jeuri. Je, anakuwaje jeuri? Kwa nini awe jeuri ndugu yangu? Hebu tujiulize maswali kidogo mimi na wewe. Kwa nini awe jeuri? Anakuwa jeuri kwa sababu gani? Anasema nambari 7, anraahu staghana. Aha. Akijiona tu tajiri, yani kainukia na vijimali, ana uwezo wa kubadilisha maisha, anaweza kula anachokitaka, anaweza kwenda anapotaka, anaweza kuishi anapotaka, anaweza kulala anapotaka. Basi huyu mtu hujiona tayari kashamaliza humu duniani na kujiona yeye ni nani? Tajiri. Basi akawa jeuri, akajikweza. La hasha ndugu yangu. Kuwa tajiri, kuwa na mali, kuwa na uwezo si kigezo cha wewe kumkosea Mola wako, si kigezo cha wewe kudharau wengine, si kigezo cha wewe kuishi katika mipaka iliyopitukia. Matokeo Allah akakukasirikia kwa maisha yako ya kuekti, sivyo? Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika aya inayofuata, inna ila rabbika rujaa. Hakika kwa Mola wako mlezi ndiyo marejeo. Tamba unavyotamba, ishi unavyoishi, fanya unavyofanya, lakini hakika ya Mola wako mlezi ndiyo marejeo. Wewe hata ungekuwa tajiri kiasi gani, hata ungekuwa na pesa kiasi gani, lakini kwenye udongo utarudi. Sisi tumeumbwa na udongo, tunatembea juu ya udongo, na kwenye udongo tutarejea humo. Nafasi uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu na ambaye hujabahatika kupata neema ya Uislamu, usiichezee. Wewe uliopata uwezo, usije ukaona wengine ambao hawana uwezo wao ni kwa kukosa maarifa, hawana akili, hawajitumi, hawana ujanja, wewe ndio mjanja. Hapana. Allah amekukadiria kwamba utakuja kuwa na uwezo. Allah amekukadiria utakuja kuwa na maisha fulani ambao wengine hawana. Hizo ni kadari. Allah anaweza kumkadiria yoyote anayemtaka, na vile vile Allah anaweza kumpa yoyote amtakaye. Hivyo wewe uliopewa nafasi hiyo itumie vema. Ishi na watu kwa busara, ishi na watu kwa vema, ishi na watu kwa mapenzi. Usije ukaishi na watu hali ya kuwa siku unakufa watu wanapika vyakula wanakula kwamba afadhali kaondoka, maana alikuwa ni kero, hatupumui, hatuishi vizuri. Ukipita mtaani watu wasema la, fulani leo kapita jamani, hebu angalieni, kweni makini. Vitu vinaweza vikapotea hapo, maana ameshapita huyu, atapita navyo. Da, ndugu yangu, badilika, badilisha mtazamo, badilisha maisha, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila alichokujalia. Wewe mwenye uwezo na wewe ambaye Allah hajakujalia uwezo, sote tuishi kwa kumshukuru Mungu na wala si kumkufuru, kwa sababu mpaji ni yeye na anampa anayemtaka, na kila anayempa anampa kwa sababu yake, na kila aliyemnyima pia kamnyima kwa sababu yake.
Ama wakati huenda ikawa wakati bado hakupata wewe ambaye hujapata, ama wewe uliopata umepewa tu kwa muda ili uonekane kwamba je, baada ya kupewa nini utafanya? Kama utafanya vyema utaendelea kubaki na ulichonacho, lakini kama utafanya kinyume chake, basi aliyekupa pia anaweza kukichukua alichokupa. Hivyo tuishi sana na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuke sisi hatujajileta tu humu peke yetu duniani, isipokuwa tumeletwa, tumeumbwa na huyu Mwenyezi Mungu, Mola wetu mlezi, mwenye huruma, anampa yeyote yule anayemtaka. Wewe unafanya ibada, wewe hufanyi ibada, wewe unafanya mema, wewe hufanyi mema, wewe una wakirimu watu, wewe huwakirimu, yeye anakupa tu. Lakini tambua huo ni mtihani wewe umepewa. Kupeana ni kikoa, nipe nikupe, ndio Waswahili tunasema hivyo. Sasa kama wewe Allah anakupa pumzi, Allah anakupa uzima, Allah anakupa afya njema, ukiamka asubuhi unaweza kwenda mahala popote. Leo nataka niende Mwanza, unapanda ndege. Leo nataka niende Ukerewe, unafanya hivi, unafika kwa wakati unaotaka. Je, wewe kwa Mola wako unampa nini? Je, wewe kwa Mola wako unarudisha shukrani gani? Wewe kwa Mola wako unamshukuru vipi kwa hiyo neema aliyokupa? Basi ndugu yangu, usikae mbali. Karibu katika chaneli yetu hii. Tuna mengi ya kujifunza, tuna mengi ya kuyajua, japo si wajuzi wa elimu, isipokuwa kwa kile kidogo ambacho Allah ametujalia kuwa nacho, basi si vema tukabaki nacho tu. Mbora wenu kati yenu aliyefanikiwa ni yule mwenye kidogo na akakigawa kwa wenzake. Hata kama unajua jambo moja tu, basi hilo hilo wafikishie na wengine walijue, kwako itakuwa ni faida. Lakini kama unajua na ukabaki kuishi nalo, kwako itakuwa hasara. Huenda ikawa hilo hilo moja linaweza likaokoa wengine, lakini kwa kukaa nalo ukaangamiza wengine. Hivyo karibuni tujifunze, tupate elimu mbalimbali, kwa sababu imekokotezwa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Ndugu yangu, soma, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Soma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mola mlezi aliyetuumba. Kwa maana huwezi kuwa engineer, huwezi kuwa nani, huwezi kuwa nani pasi na kusoma. Leo nataka kugombea nafasi yoyote, lazima uwe una elimu ya kutosheleza ama una ujuzi wa kutosheleza kufanya hicho unachotaka kukiomba ili ufanye. Laukana utakuwa huna, basi sifa za kuwepo hapo utakuwa huna. Kwa hiyo tupendeni kusoma, tuyajue maisha ya dunia na baada ya dunia, baada ya maisha yetu hapa duniani, basi tujue na huko kwamba Mwenyezi Mungu anataka nini, maandalizi yake ni yapi, tufanyeje. Usikae mbali ndugu yangu. Vitu vipo vingi, miendelezo ya elimu ipo mingi, tutajua mambo mengi kadha wa kadha ya kijamii, tutajua mambo kadha wa kadha katika malezi, tutajua mambo kadha wa kadha katika kazi zetu, vipi tuziendeleze, vipi tuishi nazo, vipi tupate mafanikio, vipi tuwe wenye kupanda daraja kila siku, sio kushuka. Yaani mtaji uliokopo nao wewe mwaka jana, basi mwaka huu wa leo uwe umeongezeka. Lakini kama utakuta leo umepungua mtaji wako, basi jiulize wapi umekosea, wapi hujamtendea haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rekebisha ili upande. Kama jana ulikuwepo una shilingi 200,000 ndio mtaji wako, basi mwakani uwe na 400,000, au si 400,000 hata 300,000, kwamba umeongezeka 100,000 mbele. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kujua. We ndugu yangu ambaye kwamba uko kazini umeajiriwa, basi itambue nafasi yako, fanya kazi kwa weledi ili uendelee kudumu katika kazi yako. Na we ndugu yangu ambao unatafuta ajira, usiache kusubiri, kwani subira ni ibada. Allah atakulipa kwa kusubiri kwako. Umepeleka barua, umefanya interview, umefanya kadha wa kadha, basi msubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kumwabudu, lakini pia usiache kuwa na subira. Usijikatie tamaa kana kwamba bado muda upo, na Allah atatenda, atafanya tu kwa wakati wake ukifika. Wa hadha, salamu alaikum wa raafu minkum wa minkuna insha Allah. Tukutane katika kipindi kijacho.
Tusiache kushare, kusubscribe, kulike, ili tuweze kupata vipindi kadha wa kadha vinavyokuja, tuweze kupata kila somo linalotoka litufikie. Wa hadha, salamu alaikum wa rafu minkum wa minkuna insha Allah. Assalamu alaikum.